Welcome to Lucy Vibes. I see you, my friend, and I trust you're doing good. As usual, we are here another day, and I welcome you to my channel. If it is your first time to be here, here we keep it real. We keep it normal. It's not a religious platform. It is a place where we learn from one another. We learn from our own mistakes as well. And these are all the kind of things I do share here. So karibuni sana, karibuni tena sana, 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 sana. So I first of all want to talk to some people who came to my inboxes, and I appreciate you all. I appreciate you all for those good, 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 good comments. I appreciate you for every person who takes his or her time to go down and write something nice, even to encourage somebody. Ah, nani kama wewe? Nani kama wewe? Ah, I salute you, my friend. So, there's this thing I want to talk about. We all know the story of Kamotho, Virginia, Mburu, and Tabitha. Why do I talk about this story? You may want to ask, don't you have a story? Don't you have a content? Yes, I do have all those. But let me tell you, we have Virginia Kamothos in our families. Single ladies, single ladies, people who are married, thriving, doing good, and then all of a sudden they are alone with their children. So those are the kind of people I'm talking about. Sometimes I use them as a family because, as an example, I mean, family as an example. Because like I've said, we have Virginias, single ladies. Because of circumstances, they were forced to be single with children, or even without children. But you are thriving, you are married, you thought you have umefika. Ulikuwa unafikiri umefika. Ukapata umerudishwa na life na some circumstances zenye mpaka wa leo huwezi sema, ukarudi kulea watoto wako alone na kuko na mwanaume somewhere. Very good. So now you get my point? The second one, we have Kamothos in our family. Don't we? Don't we? Don't we? Angalia, angalia hata kwa village yenu. Angalia kwenu, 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 kwenu. How many Kamothos are there? Ah, you just want to tell me, ne, kwetu mwanaume kama huyu hatujaona, wako wengi. That is why kuko na single ladies wenye wako na watoto. Hawakujangi wakisema baba ya na nini huyu baba. Those are the Kamothos I'm talking about. Walikuwa na family zao, walikuwa na watoto wao, and then all of a sudden wamejipata somewhere they cannot also explain. Hawawezi explain. Wamejipata wakiwa peke yao. Else maybe circumstances zimewalead, maybe life kuna vile ilienda, Kamothos wakajipata wako peke yao. Men, those are the kind of men I'm talking about. Na wako kwa family zetu, like I've said, wako in our society, and that is something we cannot argue about. And that is why it is a story, it's a family we can use here on my channel. And I have so many people who have come in my inboxes and they've told me, Lucy, we want us to talk. We want you to talk about this thing. That is why I'm here. So if you know you wrote a comment to me on my inboxes, that is why I am here. And I honor you and I appreciate you a lot. Don't we? So we have Kamothos in our families. Wenye maybe mwanamke alienda ama something's happened, ukajipata uko peke yako ama unalea watoto hata si wako. We have men like those ones wako in our society. Do we have Tabithas? Yes, we have Tabithas in our families. I know somebody want to say mchawi kama huyo hakuna kwetu. Wako, wako, wako. Only that this family ilikuja, and any person who feels like this story, I should not talk about this story, go first of all to NTV, because the NTV or Citizen, they are the first people who just brought this story up kwa mitandao, tukazipata, and it was a story of interest in our Kenya society, in our African society.
That is why we'll keep on talking about them, because they are examples to us. We have all these kind of people in our families. Do we have Tabithas? Yes, we have Tabithas in our families. Usijaribu kusema, oh, kuna mwanamke alienda akaingia kwa boma ya wenyewe, yet watu waja divorce. Yet marriage ya kwanza they didn't divorce, na akajipata ameenda, akajipata akaenda, akaolewa na watoto wake, akaenda, akaacha Mburu, akaenda. We have them in our family. They are there. And maybe I want somebody to tell me they are not there. Then we'll stop about this topic. Haya, do we have Mboros in our families? Yes, we have Mboros. Wewe mwanaume, kama aulei watoto wako wote, hauna contact na watoto wako wote, you are that Mburu I'm talking about. We are using that family as an example, and that is why you see they are thriving. And I will also cover step by step, step by step, because I've said we are learning from them. We are learning from them. And I honor this family. Kuna ile msemo watu wanasemanga, hatujui ni kwa nini ili happen. Ushaipata watu wanakuencourage hivyo, wanakuambia, hey, hey, reke ngĩkwĩre maũndũ nĩ maũmwe. Hii mambo ni ngumu. Kimeru tunasemanga hii maneno, maũndũ mama makũma mũno. Ĩndĩ Ngai ena sababu. Mungu ako na sababu. Hey, mambo ni ngumu sana, lakini Mungu ako na sababu. When the time we talk that, the time we encourage people that, what exactly is in our mind? That yes, ni vizuri tunapitia hii mambo kwa sababu iko na solution, kwa sababu Mungu anajua ni kwa nini, na saa zingine ni ngumu mpaka unauliza kwa nini. So bado hata wewe sijui kama utasema basi hatutatumia hii story kama kuko na sababu, right? And again, about this channel, we keep it real. And as much as we are keeping it real, we do not condemn people. And I said we will never condemn people because these are the people who are in our families. We are with them, our society, our African society. If you look at it, tuko na all those characters. So we do not condemn people at all. And any person who feels like, no, Lucy, don't talk about this story because you are riding on other people's misfortunes. Mbona si wewe ndio unasemanga kila kitu iko na sababu yake? So labda ndio sababu, kwa zile sababu, labda ndio sababu tunafaa kuiongelelea. That is why maybe it happened, so that we can learn. So don't come here with a negative mentality, a mentality that you want to pull other people down. Do not do that. And as much as I talk about this story of Kamotho, I said I keep it real because we have those people in our families. So now, let's go straight to the point. For the Kamothos, how do you feel as a man? How do you feel as a man? Ukilea watoto wenye si wako. Na wako biological, wako, and they are somewhere. Na huwezi hata wasalimia. How do you feel? Na nikiongea hivyo hapa, kuko na wanaume wengi sana. Na ningetaka kuwasihi. Haijalishi ni nini ilifanyika pale, haijalishi ni nini ilifanyika. Jaribu kutafuta contact na watoto wako. Jaribu. Kama ile familia maybe mtoto wako unasikianga yuko, hakuna shida, kwa sababu kuna familia zingine pia wanapenda kublock. Maybe kama wewe unakuja na visirani mpaka unataka kuharibu mtoto life yake, ama unataka kudistract mama, kama ulipata maybe na yeye alirudi akaolewa, that is where you get blocked. Lakini kama kweli ni damu yako, because the somewhere I read, wanaume husumbuka sana wakijua wako na watoto wao mahali na hawana contact. So aya, na wewe mwanamke mwenye unajua kuko kweli na watoto wa fulani, na ndio bwana yako, na ndio bwana yako, na unajua kweli kuna mtoto nasikianga, ama kuna mtoto aliniambia kwa mahali fulani, nataka uregee, nataka uregee roho yako. Ambia huyo mwanaume, enda usalimie mtoto wako, enda kuwa na contact na mtoto wako. Na wewe mtoto, it is a long, ni kitu imetambaa. That is why I said hatuwezi kosa kuongea. And this is the first episode I'm bringing. The second one bado inakuja, and the third one and the fourth one. So kama wewe mtoto wako kama wewe mtoto Uko mahali na kweli mzazi amekuja kukusalimia, as long as hajakuja akikupatia mzigo, kwa sababu pia kuna wazazi wengine wanakuja wakipatia watoto mizigo. Mtoto aligrow kweli akathrive ama bado hata haja thrive, lakini wewe baba pale umekuja sasa unamletea mzigo, ama mama wewe umekuja unapatia mtoto wako mzigo. Hiyo ndio tunasema hiyo nayo lazima iongelelewe. Usikuje hapa ukiletea mtoto wako mzigo. Yet amekuwa analewa maybe na shosho, analewa maybe na guka, analewa na aunties, alafu wewe saa zile umekuja na mzigo. Usikuwe mzazi kama huyo mwenye anakuja na mzigo. You are not there. So sasa umekuja, wacha kukuja ukiletea mtoto wako mzigo. Na kama wewe uko pale unatafuta ile kweli relationship mtoto na baba, then musameane, and from there muendelee with a good relationship. Si mkiulizana wewe ulikuwa wapi ni nini. Of course hizo ni vitu mnaweza ongea mara ya kwanza, alafu mnasameana and then you move on. Mtoto usipatie huyu mzazi amekuja kukutafuta mzigo, na pia wewe mzazi usikuje kupatia mtoto mzigo kwa sababu mmepatana. We are together mpaka hapo? Aya, turudi kwa wewe mama sana sana, sababu tunarudi hapa kwa mama. And I'm using example ya Virginia now. I'm using that example. I said I use them as examples because we have them in our families. I will keep on repeating this, so bear with me because I don't want us to bring confusion here. Sababu kuna watu wanatakanga tu kakitu kadogo kadogo tu waruke nako. Hey, huyu mwanamke vile anasema huyu we don't do this channel, we don't do that, and I will delete you like any other. You bring your negative comment, I delete you. You come, you write something that we all can learn from that, from your comment. In fact, a time will come and I'll be reading comments. Eh? Nitakuwa tunasoma hizo comments so that we can also learn from one another. Aya. So watu kama Virginia, wewe ndio huyo uko na umechukua kweli kweli, things have happened, things have happened zenye zimekupatia uchungu, uchungu mwingi sana, uchungu, na ukarudi ukajipata, look, ukathrive, ama hata bado huja thrive because bado tuko, ni vile hizi story hazijakuwa aired all of them. Watu wako wengi sana hapa. Ukikuwa na hawa watoto wako, do not wacha kushinda ndio wewe uli witness what was happening, lakini don't forget wewe ndio ulikuwa na yule bwana. Usishinde kuambia watoto wako ama ile group inakufuata vile yule mwanaume tu alikuwa na ubaya, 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 ubaya. Yet ni baba ya watoto wako. Awa watoto wako, yes, anaweza kuwa kweli alikuwa mbaya. Najua mnataka kusema, mnataka kufunikia. Kabisa unataka vitu zifunikiwe. No, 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 no. Si hizo nimesema, sisemi vitu zifunikiwe. But I'm saying don't bring this mentality kwa watoto wako, kwa sababu hata wako kuambia uende uwatafutie yule baba. Are we together? So usishinde ukiharibu jina ya baba, usishinde ukiharibu jina ya mtoto kwa watoto wako ama kwa wafuasi wako. Don't do that. Kwa sababu hawa watoto ni wako, ni uliwapata. And trust you me, utemwana, hakuna mtoto aliandika akasema yeye nataka uniza, nataka najua sasa mnataka kusema yeye hata culture yetu ikubali hii maneno kabisa umeanza hakuna mtu aliandika. Kwa hivyo vile ulikuja kwa hii dunia, it's only God who knows. Whichever the kind of way ulikuja ukajipata kwa hii dunia, Mungu peke yake ndiye anajua. Wewe mzazi ama guardian umepatiwa upatie mtoto tu a good basic. Kwa hivyo usikuje hapa ukionyesha, oh baba alikuwa mbaya, oh mama alikuwa mbaya. Hawa watoto wanaweza kukugeuka. Hawa watoto wanaweza kukugeuka. And there's a time itafika maybe watafute wazazi au huyo baba yao ama mama yao. Don't be that kind of a person. Na nyinyi kwa familia, kama mko na watu kama hao, wacheni kushinda mkidungilia hata watoto. Wacha watoto wakuja wasome hizo vitu wenyewe. Usivute followers wako, followers wako, kujeni tukondemu yule mwanamke, kujeni tukondemu baba ya watoto. But I understand kuna mahali inaweza kukufikisha ufike usikie that is the only way you have. But at the end of the day utajiangalia, utajiuliza, he, ilikuwa na faida gani kuharibu jina ya baba ya watoto wangu, kuharibu jina ya mama kwa watoto wangu, especially kama wanakusikia. Do not torment these children. Their mind ni kidogo sana ya Ya ku maintain all this. Ai, tusifanye hivyo, tusikue wazazi wa aina hiyo. Wacha tujaribu watoto wa grow, hata wao watakumbuka. Na mama alivumilia, na kweli baba alivumilia. Kuna wakati nilikuwa namuona anawaza, that is the time unaweza mwelezea hizo vitu zote. So leo hapa Germany ni siku tunachaguana, nitaenda kuchaguana, and in the course of the week I will come and cover. Tutakuwa tuna cover every step, learning from them, learning from them, from all that conversation. I'm sure kuna kakitu tu kamoja umelearn, right? And you can go down there, niandikie, what are your thoughts? Please, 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 I will go back again. We are using this family as an example because these are the things that are in our society, in our families, na zinatuumiza, only that they have not been aired. Hiyo ndio ilikuwa aired, I think 2015 or 20 when, 20, 2015 or 20 all, ilikuwa lini? 10 years ago, 15 years ago. Ikashock Kenyans. But let me tell you, it is a not shock. So many people wako in that category zenye nimesema. Wacha niende nikachaguane. When I'm coming back, I am with you. I am with you. Muendelee kukuwa na siku njema na kutenda tu mema. Utende tu mambo mema. Whether umeokoka, whether hujaokoka, tenda tu mambo mema. Ukikuja kwa mtu, speak good of them. And I'm speaking good of you. See you in my next one.